Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba subscribe ili uweze kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official, unaweza kunifollow Instagram ili tuendelee kupeana taarifa nyingi zaidi. Bwana, siku ya jana msanii wa Singeli Dulla Makabila aliachia moja ya ngoma ambayo imeusimamisha ulimwengu wa Bongo Flava Tanzania. Ngoma ya Dulla Makabila ya Singeli inatambulika kwa jina la Pita Huku, imependwa na kila msanii ambaye unamfahamu ambaye anatokea kwenye industry ya Bongo Flava, na kuna message za wasanii mbalimbali ambazo wamepost kupitia kurasa zao wakimsupport au pia wakimpa pongezi Dulla Makabila kwa creativity kubwa aliyoionyesha katika ngoma yake hii ya Pita Huku. Lakini kubwa zaidi ni kitu ambacho Dulla Makabila pia alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupostiwa na mfalme Bongo Flava Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikiba jana usiku alimposti Dulla Makabila. Sasa Dulla Makabila alivyoamka asubuhi na kukuta kipande cha video yake kimepostiwa na Alikiba, alikuwa na yeye na mengi ya kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. So nataka nikusomee ujumbe wa Dulla Makabila alioandikia Alikiba baada ya kukuta Alikiba kamposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia katika watu ambao wamemsupport kwa namna moja ama nyingine Dulla Makabila kwa kumpa maneno mazuri juu ya creativity aliyoifanya katika ngoma yake hii ni Nay wa Mitego. Pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamependezwa sana na ngoma hii ya Dulla Makabila. Baada ya Dulla kukuta Alikiba amemposti usiku wa kuamkia leo, ameamka na posti hapa. Dulla Makabila ameandika namna hii: nimekurupuka usingizini, nimekuta brother official Alikiba ameposti wimbo wangu. Nimefurahi sana kuona King amependa nilichokifanya. Asante sana brother, hii ni kubwa sana kwangu. Hivyo ndivyo ameandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii yote ni kwa ajili ya furaha ya kuona Alikiba kamposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya Dulla Makabila kuweza kupostiwa na Alikiba na ngoma yake kuonekana the way ilivyo kali, ngoma inaendelea kufanya vizuri, na muda huu ambao tumekuwekea video hii, ukiingia YouTube ngoma ya Dulla Makabila inasimama namba 1 on trending, na maana imefanikiwa kuwa ngoma inayotazamwa zaidi Tanzania, na kwa sasa imeshika rekodi ya kuwa namba 1 kwenye YouTube ndani ya siku moja na masaa kadhaa. Siamini kama siku imetimia, lakini nadhani itakuwa ni one day na masaa kadhaa ngoma hiyo imeingia katika namba 1 on trending huko YouTube. Mwingine ambaye aliweka ujumbe wake katika kumsupport Dulla Makabila ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika jambo kuhusu hii ngoma ya Dulla Makabila. Aliandika namna hii Nay kupitia ukurasa wake aliandika hivi: ukiachana na mambo yake binafsi ya mkorogo, sijui kujichubua, but always kwenye kazi Dulla Makabila amekuwa mbunifu sana, creativity kwenye nyimbo. Hii ngoma nimependa ubunifu kuanzia audio mpaka video. Pita huku, pita huku haya, pita huku haya, kaitazame kwenye YouTube, kaitazame na wewe kwenye YouTube, link ipo kwenye bio ya Dulla Makabila. Hivyo ndivyo Nay wa Mitego ameandika kupitia ukurasa wake. In short ni kwamba Nay pia amekoshwa na hii ngoma the way ilivyotengenezwa kwa viwango vikubwa sana kuanzia audio hadi video. Video amesimama director Majag ndo amesimamia video hii ya Dulla Makabila. Sasa baada ya Dulla Makabila kukaa namba 1 on trending, baada ya kumshukuru Alikiba, sijamuona akirepost kuhusiana na swala la Nay wa Mitego kumsupport. Wasanii ni wengi sana, hawa nimekutajia ni wachache katika wale wengi ambao wamemsupport Dulla Makabila juu ya ngoma yake hii. Lakini pia Dulla Makabila baada ya kukaa namba 1 on trending huku akiwa na watazamaji zaidi ya 177,000 ndani ya siku moja, ameandika namna hii: toka dunia iumbwe kwa mara ya kwanza, Singeli imefika namba 1 on trending. Huu sio ushindi wa Dulla Makabila bali ni ushindi wa wasanii wote wa mziki wa Singeli, bila kusahau mlezi wetu Majizo. Asante kwa kuamini huu muziki, asanteni pia. Alafu akawa amewatag baadhi ya watu ambao wanawashika mkono katika kuisupport Singeli na kuhakikisha Singeli inakuwa kubwa duniani. Kwa hiyo hizo ni taarifa kutoka kwenye page ya Alikiba, lakini page ya Dulla Makabila, Nay wa Mitego na wasanii wengine ambao wameisupport sana hii ngoma Pita Huku ya Dulla Makabila. Ngoma ni kali, kama bado hujaisikiliza waweza kupita pale kwenye YouTube ukasearch Dulla Makabila na ukaona alivyokaa namba 1 on trending. Subscribe YouTube channel yetu, pia ni follow kupitia Instagram